Salamu alaikum mzee Bakari. Nashukuru alhamdulillah. Abdalla hapa kakupigia na namba nyingine. Ngakupigia na namba nyingine manake ile yangu ushiki. Mara ngikupigia uko kwenye kelele, mara ngikupigia uko kwenye mikutano, mara ngikupigia oh nisubiri baadaye. Nasubiri baadaye ngapi? Ni maswala na deni. Aha. Wewe mwenyewe ndio ulikuja kwangu ukaniambia, ho haufurahishwi na chakula cha mkeo, ho mara mkeo mwaka nenda mwaka rudi wapika wali marago ya nazi, wali marago ya nazi. Ukaniambia ngukopeshe 400 ili uweze kubadilisha ile diet, nikakupa. Lakini sasa kurudisha deni imekuwa ni shida. Mbona kaleta ile issue? Na ulipokuwa ukikopa pale hakukuwa na kelele, ulipokuwa ukikopa hakukuwa na mikutano, ulipokuwa ukikopa hizi baadaye hazikuwepo. Lakini sasa wanizungusha. Allah, usipolipa deni mimi mwenyewe namtia Mama Asha kwenye loudspeaker. Kama ufurahishwi na chakula cha mkeo mwambie. Kama ufurahishwi na anachokuandalia mweleze mkeo. Lakini mbona kutuletea korofi? Lakini mbona kutuletea ubishi? Kama mkeo apiki unavyotaka mweleze. Kama mkeo hakufurahishi katika maandalizi ya chakula chake mweleze mwenyewe. Wasubiria sisi tumweleze? Ni jukumu lako kumweleza mkeo kwamba haufurahishwi na kile anachokupikia. Mweleze aweze kubadili. Yangu ni masuala ya deni. Sikupi wosia wowote na ndoa mimi, naongelea maswala ya deni. Lipa deni mzee Bakari. Inshallah. Nashukuru. Haya, Jumanne. Asante. Ala, na nini huyu? Ala. Maswala ya deni aleta ndoa. Ala.